Kaunti ya Kakamega imeongeza muda wa kuhudumu kwa zaidi ya wafanyikazi 3,000 walio chini ya mpango wa uboreshaji wa vijana na wanawake. Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa amesema nyongeza hii inatokana na vilio vya wafanyikazi na pia inalenga kuzuia kutatizwa kwa utoaji wa huduma kwenye kaunti hiyo. Aidha, Gavana Barasa amesema kuwa utawala wake unapanga kuwawekea wafanyikazi bima ya matibabu kupitia mpango wa bima ya afya kitaifa.
Ndio jeshi la Barasa hapa mashinani, na mimi nawatambua, natambua kazi nzuri ambayo mnafanya, na tukishirikiana na MCAs wote, we are going to make sure wana SWEP. Najua hivi sasa mambo ya mishahara tulitatua, mnapata mishahara kwa wakati. Wana CHPs tulitatua mambo yao, tukilipa mishahara wafanyakazi wote, pia SWEP wanapata, CHPs wanapata kwa wakati. Na pia nikasema wana CHPs wote, we are going to make sure mwaka huu tumewaweka kwa NHIF ili nyinyi kama madaktari wetu, nyinyi ni madaktari wetu wa nyanjani, and we appreciate kazi ambayo mnafanya, kazi nzuri sana, because primary health care lazima tusaidie wana CHPs wote ili tuweze kuhakikisha hali ya afya in Kakamega County tumepatia kipaumbele.
Wenyeji wenye hasira.